Naam bwana, siku ya leo ni siku ambayo special sana kwake Harmonize Konde Boy. Kama unavyoelewa ni kwamba bwana, ni siku ambayo Harmonize ni siku yake kuzaliwa, yani ni siku yake ya birthday. Na kusema ule ukweli bwana, ukipita katika mitandao ya kijamii huko lazima utakutana na posti nyingi, video nyingi ambazo zinahusiana na swala hilo. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize ana trend to the maximum siku ya leo. Yani Harmonize ana trend kupitiliza, na sababu kubwa ya kutrend bwana, of course kama nilivyosema hapo awali kwamba ni siku yake ya birthday, lakini pia kuna matukio mengi ambayo yametokea katika siku yake hii special kabisa ya kuzaliwa, ambapo ameonyeshwa upendo wa hali ya juu kutoka kwa watu wake wa karibu, akiwemo Kajala mwenyewe ambaye ni mpenzi wake, pamoja na watu wengine wa karibu kama vile wakina Marioo, Paula, watu ambao wanafanya nao kazi katika management ya Konde Gang, mabodyguard wake, wasanii mbalimbali, bila kusahau hata wakina Marioo wenyewe pia. Marioo naye pia ameweka ujumbe bwana kumhusu Harmonize. Zote hizo habari nitakuletea hapa hapa, lakini pia wadau mbalimbali wamezungumza mawili matatu kuhusiana na siku hiyo ya kuzaliwa ya Harmonize. Lakini pia ukizingatia kwamba katika siku hii ya kuzaliwa ya Harmonize bwana, imekuwa ni nzuri sana kwake, kwani yuko karibu kabisa na mpenzi wake wa muda mrefu, mwanamke ambaye inaonekana au inaeleweka kabisa wazi kwamba Harmonize azungushi apindui. Namzungumzia Kajala, moja kati ya wadada warembo kabisa ambao Harmonize anawapenda kutoka moyoni. Sasa hii ni birthday nyingine tena ambayo Harmonize ameshare akiwa yuko na Kajala. So ni moja kati ya birthday ambazo Harmonize anaonekana yuko na furaha sana, kwani ni birthday ambayo imetokea kipindi ambacho yuko penzini na Kajala. Tofauti kabisa na birthday nyingine zilizopita ambapo tumemwona Harmonize alikuwa yuko mwenyewe. Sometimes alikuwa yuko single na siku yake ya birthday inapita tu kibubububu. Wakati mwingine unakuta yuko katika mahusiano lakini hayuko happy, yani hayuko na furaha na mahusiano ambayo yuko nayo. Kwa hiyo birthday yake huwa inapita kinamna hiyo, lakini this time around bwana, tunaona kafanya party, kafanyiwa surprise, lakini pia ametoka kama vacation fulani hivi baada ya party hiyo ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo Harmonize Konde Boy bwana amejitoa, ametoka out yeye na Kajala. Kwa hiyo kuna kama ka vacation hivi kamekuwa kakiendelea kati ya wawili hawa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, sio poa kabisa. Bwana, tukizungumzia birthday ya Harmonize ya mwaka huu imetia fora. Yani birthday ya Harmonize ya mwaka huu hapa bwana imevunja rekodi. Tunaweza kusema hivyo kwa kifupi, kutokana na kwamba picha ni nyingi ambazo, na hizi ni picha mpya kabisa exclusive ambazo Harmonize ameziposti akiwa yuko na Kajala. Yani ni picha fulani hivi unique ambazo hazijawahi kuonekana before. Kwa hiyo Harmonize bwana amepiga picha mpya ameziposti, lakini pia kuna jumbe nzuri sana kutoka kwa Kajala mwenyewe ambaye ndiye mpenzi wake, ambapo na yeye pia Kajala bwana ameamua kuposti kuonyesha kwamba anampenda Harmonize to the maximum. Kajala bwana ameandika maneno mazito kweli kweli kwenda kwa Harmonize. Nitakusomea katika video inayofuata, lakini kwa sasa hivi hapa nataka nikuambie kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yamemeke headline huko mtandaoni kuhusiana na siku hii ya Harmonize, siku yake ya kuzaliwa. Japokuwa kuna watu wamekuja kucriticize kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na hivi vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya kwa Kajala katika siku yake hii ya kuzaliwa bwana, kama vile haviendani na maadili mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini still bwana, ndo hivyo tena, jamaa yuko penzini, na kama unavyoelewa kwamba Harmonize akiwaga kwenye mapenzi huaga sio mtu wa kujivunga kabisa. Kwa hiyo bwana, jamaa amekuwa akijiachia kweli kweli. Ni kama kwa design moja au nyingine bwana, unaweza kusema kwamba Harmonize amejisahau kama huu ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Sasa tukio lingine ambalo Harmonize amelifanya bwana katika siku hii ya birthday yake bwana ni hizi video ambazo zimeenda viral zikiwa zinamuonyesha akiwa analamba mkono wa Kajala. Yaani Harmonize bwana, kuna hii video ambayo inamuonyesha baada ya Kajala kumfanyia surprise party siku yake hiyo ya kuzaliwa, Harmonize bwana akachukua mkono wa Kajala akawa na ulamba, jambo ambalo limefanya hata Kajala mwenyewe ameshindwa kujizuia, akamwambia baby, hebu stop it, yani hebu acha kufanya hivyo. Kajala bwana amemfanyia surprise Harmonize, amemvalisha mpaka ile crown, yani amemvalisha kile kikofia cha mfalme, yani kuonyesha kwamba huyu bwana ndo mfalme wa maisha yake. Harmonize alivyokuwa na furaha bwana kupitiliza, akaanza kuchukua mkono wa Kajala na kuanza kuulamba.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli, matukio ni mengi mengi sana. Sasa hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanasikika wakati hayo yote yakiendelea.
Happy birthday to you. Happy birthday. Hivi unakumbuka, baby, stop it. Don't do that. Unakumbuka nilikwambia birthday ni ilikuwa mwaka gani?
2018.
18.
19, 20, 21, 22, 23, 25, 26. 8 years later. You're amazing. You're the best.
Mwah. Mwah, mwah, mwah.
Sasa kipindi ambacho Harmonize anamlamba mikono Kajala ndo kipindi ambacho Kajala akawa anamuuliza kwamba unakumbuka last time na kuimbia happy birthday ilikuwa ni mwaka gani? Harmonize bwana yuko na kumbukumbu kweli kweli kuhusiana na kila matukio ambayo Kajala amekuwa akiyafanya kwake. Harmonize bwana hapo amekumbuka, amememorize kwamba bwana ni kipindi cha mnamo mwaka 2018 ndipo kipindi ambacho cha mara ya mwisho kumsikia Kajala akiwa anamwimbia yeye happy birthday. Kwa hiyo ni takriban kama miaka 8 hivi mbele bwana ndio wamekutana tena na wameshare tena hii birthday pamoja na Kajala amemwimbia tena Harmonize happy birthday. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na taarifa hiyo na kuhusiana na hiyo video. Kwa mfano hapo kuna peji ameandika kwamba Harmonize anajidekea tu kwa Kajala, wametimiza miaka 8 kwenye mahusiano. Hapa chini wakaandika kwamba bwana, baada ya Kajala kumfanyia surprise Harmonize katika siku yake ya kuzaliwa, walifanya maongezi machache yaliyokuwa yakimuonyesha Harmonize akiwa anadeka kwa mpenzi wake Kajala. Katika mazungumzo yao ni kwamba Kajala alimuuliza Harmonize kwamba unakumbuka nimeanza kukuimbia birthday kuanzia mwaka gani? Harmonize akamjibu tokea mwaka 2018 na kuhesabu akasema kwamba imetimia takriban miaka 8 mpaka leo. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize akiwa na Kajala anakuwa kama mtoto. Peji nyingine wanasema kwamba bwana Harmonize na Kajala bwana, mapenzi yao ni moto kweli kweli. Hebu tazama Harmonize anavyojiachia na Kajala. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.